Utakayoitumia katika utafiti, ambapo umetumwa kufanya utafiti kuhusu chanzo cha kukauka kwa ziwa la Baringo. Hojaji ni nini? It's a questionnaire. Hojaji ni maandishi haswa maswali ya uchunguzi au ya utafiti. Kusudi kuu la hojaji ni kutafuta taarifa fulani kuhusu mtu, jambo, hali au kitu fulani. Mfano hapa tunataka kuangalia kuhusu ziwa la Baringo, mbona limekauka? Labda tumeenda ziwa la Victoria, mbona kuna ule mmea aina ya hyacinth? Na hutayarishwa ili kujazwa na mtu binafsi anayelengwa na mchunguzi au mtafiti. Na taarifa zilizojazwa humsaidia mtafiti kutekeleza wajibu fulani. Kwa mfano, msomi chuoni anaweza kutayarisha hojaji ambayo ataitumia kutafuta ujumbe fulani. Sehemu za hojaji ni kwamba huwa na anwani au mada ambayo huhusisha anwani au jina la mtayarishaji au shirika linaloandika hojaji inayohusika. Kisha kuna maagizo, kwa mfano, tafadhali jibu maswali yote, andika kwenye mapengo yaliyoachwa. Alafu tia alama kama ilikuwa ni kitone kwenye kisanduku pafaapo. Tumia herufi kubwa kujaza fomu hii. Alafu jaza kwa ukweli na uhakika wa moyoni. Haya, unaona unapeana hayo maelezo yote. Alafu kuna mlengwa. Kama una hojaji mahususi za idara specific, lazima umkusudie ni nani. Alafu jina la ajazae uliandike. Kwa mfano nyingi za hojaji haswa zile zilizo na mambo ya siri au ya kibinafsi hazitoi nafasi ya anayejaza kuandika jina. Hivyo pasiwe na haja ya kuandika jina kwa sababu unataka mtu aweze kufunguka na akaandika ukweli. Unajua watu wengi wakijua kwamba nimejulikana ni mimi niliyesema hivi, basi hataweza kutaka kuchangia katika uandishi wa hojaji ile. Pia kuna nafasi za kujazwa ziweze kuachwa, hivyo pawe na mapengo ya kutosha. Kwingine unapata ni maswali ya ndio au la, mengine ni ya kueleza. Unajaribu kuya balance kuchanganya. Alafu urefu, hojaji isiwe ndefu zaidi ikamchosha atakaye ijaza. Nakumbuka kuna moja nimewahi fanya, ilikuwa ndefu sana. Hadi unatamani kwamba ulipwe. Japo kwa yule mtafiti, hojaji yake ikiwa refu huwa anapata taarifa zaidi na inamsaidia kwake. Na atakuwa amepunguza gharama kidogo. Haya, mambo ya kuzingatia unapojaza hojaji ni kwamba maagizo yafuate, mambo ya ukweli yaandikwe, pasiwe na madoido, bali ni kulenga ndipo. Mtu apewe nafasi ya kutoa maoni yanayomfaa mwandishi kulingana na jinsi anavyoyajua, ajibu tu hivyo. Alafu majibu hayo yasiwe kiasi kinachotosha ili yashughulikie. Hayo yawe kiasi kinachotosha ili yashughulikie masuala yote muhimu. Kumbuka kwamba hojaji tunaweza itumia tunapofanya utafiti haswa katika kazi ya fasihi simulizi. Unaweza enda nyanjani kutafitia kitu. Haya basi tutapata kielelezo chake. Kwa heri.